Wa Ali radhiyallahu anhu, si hadithi inafahamika katika fawaid zake, na ile hadithi iliyopita pale inaonyesha kwamba kuna sheria ya kuichelewesha, kuiwaisha salatu alfajiri mwanzoni mwa wakati, sio au kuiwaisha salatu al-isha mwanzoni mwa wakati. Kadhalika kuiswali salatu dhuhuri baada zawali tu, na kadhalika wakati wa asri hivyo hivyo, na maghrib na fajri kuiswali mapema pia vile vile, na isha ataangalia watu, yurai nnas almamumin idha ajjalu ajjal wa idha taakharu akhar. Ile jambo atakaliangalia. Na hadithi hii ambayo tuko nayo inaonyesha kwamba kwanza as-salaf radhiyallahu ta'ala anhu walikuwa wana hirsi katika kufahamu na kujifunza sunna ili wapate kuifuata, kama habari hii ya Abu Minhal Sayyar ibn Salama na Abu Barza. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba kuna sheria ya watu kufanya haraka katika salatu dhuhuri na asr na fajr kuswaliwa mwanzo wa wakati, sababu kuna wakati wa mwanzo na wakati wa katikati na wakati wa mwisho. Sasa kuiswali wakati wa mwanzo pia ni jambo lilo katika sheria. Na kadhalika hadithi hii pia inaonyesha kwamba salatu al-isha yajuzu kuichelewesha. Pale katika hadithi iliyopita inaonyesha kwamba yajuzu kuiwaisha, lakini pia yajuzu kuichelewesha katika hadithi hii. Hadithi pia hii katika faida zake inaonyesha kwamba yafaa kurefusha kisomo kwa ajili ya salatu al-fajri, ni sheria, ila itakapokuwa wewe ni imamu wa watu madhaifu wanyonge, basi utachunga hali zao. Lakini kikawaida salatu al-fajri hurefushwa kidogo kwa kuchunga hali za watu pia. Na hadithi pia inaonyesha umakuruhu wa kulala kabla isha na umakuruhu wa kuzungumza baada ya isha. An Ali radhiyallahu anhu, ipokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yawm al-Khandaq, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya vita vya Khandaq, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, azijaze Allah, ayajaze Allah makaburi yao na nyumba zao moto. Mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, ayajaze Allah makaburi yao na nyumba zao moto. Anawaombea washirikina, anawaapiza. Kama shaghaluna ani salati alwusta, kama walivyotushughulisha sisi na salatul asri, kama vile ambavyo wao wametushughulisha na salatul asri. Kama shaghaluna, kama walivyotushughulisha sisi ani salati alwusta, kuiacha au kuichelewesha salatul wusta, sala ya kati na kati, hatta ghabat ash-shamsu, mpaka likazama jua. Pia naweza kusema hatta kama shaghaluna ani salati alwusta, kama walivyotushughulisha sisi na swala iliyo bora. Alwusta kwa maana alfudla, pia swala ya kati na kati. Sababu salatu al-asr ni salatu alwusta. Hatta ghabat ash-shams, mpaka likazama jua. Wa fi lafdhi li Muslim shaghaluna 'an as-salati al-wusta salati al-asr, wametushughulisha sisi kuichelewesha salatu al-wusta, yani salatu al-asr. Thumma sallaha baina al-maghrib wal-isha, kisha akaiswali baina ya maghrib na isha, yani baina ya nyakati mbili za maghrib na isha. Hadithi inayofuatia ni kama hiyo, kwa tutatoa maelezo kwa pamoja insha Allah. Walahu, na ana yeye Muslim, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema habasa almushrikuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, walimzuia washirikina mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Habasa almushrikuna, walimzuia washirikina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an salati al-asr, kuiacha salati al-asr, yani wakawa wamemzuia, wamemkinga kiasi ambacho hakuweza kuitekeleza salati al-asr, hatta ihmarrat ash-shamsu, Mpaka likawa jekundu jua, au isfarrat, au likawa la njano, yani mpaka jua likawa limeshakwenda kuelekea kuzama, jua likielekea kwenye kuzama linabadilika linakuwa jekundu. Kwa hiyo hii ni shaku ya rawi, mpokezi hakuwa na uhakika kwamba ilikuwa isfarrat ash-shamsu au ihmarrat ash-shamsu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, shaghaluna an salati al-wusta salati al-asr, wametushughulisha sisi kuiacha salatu al-wusta, yani salati al-asri. Mala Allahu ajwafahum, ayajazi Allah matumbo yao. Mala Allahu ajwafahum, ayajazi Allah matumbo yao. Wa quburahum, na makaburi yao, nara, ayajazi moto. Mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara, ayajazi Allah matumbo yao na makaburi yao moto. Mtume صلى الله عليه wasallam anawaapiza wao kwamba Allah atie moto kwenye makaburi yao na nyumba zao na matumbo yao. Au qal, shakku ya rawi pia, au qal, au alisema hashallahu ajwafahum wa quburahum nara, ayajaze Allah matumbo yao na makaburi yao moto. Hasha, hasha kwa maana ya malaa vile vile. Hii inaonyesha Mtume swalla sallam alikuwa akifanya ihtimamu na kitilia umuhimu sana sala, na ilipompita hapo kwa udhuru, kwa sababu wao wanalinda, wamechimba handaki, washirikina wako upande wa pili, wao wakifumba macho tu washirikina watavuka pale, na wao lengo lao ni kuwazuia wasivuke. Wamechimba mashimo makubwa ili kuwazuia katika vita vya Khandaq, ili kuwazuia makafiri wale wa Makka na vikosi vyao vingine al-Ahzab wasivuke kuja upande wa pili. Na wao wamekaa na mishale na mawe na silaha mbalimbali, hawawezi kuvuka pale mpaka waingie ndani kwenye shimo wapande upande wa pili. Sasa wakiingia watawapiga kwa mawe na mishale, bimsahmi wa msalima, sio kwa mawe na vyembe watawapiga pale. Sasa wakisema waache jambo lile, wale watapata fursa ya kuvuka na itakuwa ni balaa kwao. Kwa hiyo wamelinda pale mpaka asri inakwenda hiyo, mpaka jua likazama, wakashindwa kuiswali al-asr. Wanaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hili lilimuumiza sana Mtume swalla sallam, likamuathir, akawaombea dua hii, mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara, au mala Allahu au hasha Allahu ajwafahum wa quburahum nara. Anawaombea dua ya kuwapiza. Kadhalika wakati ambao ni mukhtar, wakati wa khiyari katika wakati wa kuswali al-asri ni kabla ya isfiraru shams, kabla ya jua lijakuwa manjano ndio wakati wa khiyari. Baada ya hapo ndio wakati wa kuswali wanafiki, yani jua likishaingia kwenye umanjano ndio hao wanafiki wanatafuta kuswali salatul asri. Ni wakati ambao kwa Muislamu wa sawasawa hatakiwi kuswali kipindi hicho, yani kujiingiza kwenye kuswali wakati wa swali mapema na Waislamu wenzako. Sio ulale ukula hapo umeshavimbiwa umelala mpaka saa 11:30 ndo amka. Kuna watu wana tabia hizo, salatul asr wao hawaswali, leo swali peke yao kwa sababu ya kulala tu, lala tu. Haya, ana Abdullah Ibn Abbas. Pia hadithi hii katika faida zake inaonekana swala ikikupita kwa udhur watakiwa ufanye haraka uilipe, almubadara biqada'i salati alfaita, kufanya haraka kuilipa swala iliyofutwa. Kadhalika hadithi inaonyesha kufaa kumwombea dua mbaya dhalim kwa sababu ya dhulma yake. Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema Abdullah ibn Abbas, a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama laylatan bil-isha'i, aliswali katika wakati wa atama, Mtume sallallahu alaihi wasallama usiku mmoja, swala ya isha, lailatan, usiku mmoja, bil ishai, swala ya isha. A'tama kwa maana akharaha ila al-atama, alichelewesha mpaka atama, yani thuluthul layli baada maghibi shams, ile thuluthi ya kwanza baada ya kuzama ule ukungu mwekundu upande wa maghrib. Kwa akaiswali katika wakati wa atama. Fakharaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu faqala, akatoka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, as-salata ya Rasulullah, as-salata ya Rasulullah, kwa nasb, sio maana yake swali swala ewe mtume wa Allah. As-salata kama ikiwa kwa rafu, as-salatu ya Rasulullah, kwa maana hadarat as-salatu. Kama ikiwa kwa nasbi, basi swali swala ewe mtume wa Allah. Raqada an-nisa'u was-sibyanu, wamelala wanawake na watoto. Fakharaja wa ra'suhu yaqturu, akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa kichwa chake kinadoda maji. Wa ra'suhu, na hali ya kuwa kichwa chake yaqturu, kinadoda maji. Yaqul, akawa anasema sallallahu alayhi wasallama, laula an ashqa ala ummati, lau sikuona uzito juu ya umati wangu. Laula an ashqa, lau sikuwatia uzito ummati wangu, au ala nnasi, au lau sikuwatia uzito watu. La amartuhum bihadhihi salah, ningewaamrisha wao swala hii, bihadhihi saa, wakati huu wa thuluth al-layl, huu ndio wakati wake. An Aisha radhiyallahu anha an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha uqimatis salatu, pindi itakaposimamishwa swala, itakapokimiwa swala, wa hadhara al-asha'u, na kikahudhuria, wa hadhara al-asha'u, na kikahudhuria, yani kikafika chakula cha jioni, fabda'u bil asha'i, basi anzeni kula chakula cha jioni, kuleni asha kwanza. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma nahwu, na ana Ibn Umar radhiyallahu anhuma mfano wake. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa ukienda katika sala uwe na khushu na hudhuru alqalbi, moyo wako uwe uko hadhir. Na pia vile vile hadithi inaonyesha yajuzu kuchelewesha swala kidogo itakapokuwa chakula kiko tayari, hata kama jamaa itakupita, hata kama jamaa itakupita. Lakini hili ni kwa yule ambaye wenyewe wanasema wanachuoni, liman tatuku nafsuhu ilayhi, kwa yule ambaye nafsi yake ina shauku ya hicho chakula, pengine anakuwa na njaa, hajakula mchana kutwa na ana shauku ya kula chakula, chakula tayari na huku swala yakimiwa, kula kwanza. Unasema acheni kwanza tukaswali, alafu unania swala wapiga bia, wafikiria chakula chako, wajaribia wewe mwenyewe. Kula kwa utaratibu, nenda kaswali. Hii ni kuonyesha ile samaha ya Uislamu katika jambo, suhula sharia alislamia. Walimuslimin, na ana Imam Muslim, anha, kutoka kwake yeye Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la salata, la salata, la nafia yatadhamanu an-nahy, yani msiswali, la salata, msiswali, bihadrati at-ta'ami, wakati wa kuhudhuria chakula, au pamoja na kuhudhuria chakula, bihadrati at-ta'ami, pamoja na kuhudhuria chakula, bao ya musahaba. Kwa la salata kwa maana ya msiswali, la nafi, lakini kwa maana ya nahi, la tusalli au la yusalli al-insan, asiswali mtu, la salata, asiswali mtu, bihadrati at-ta'ami, bihadrati ta'amin, pamoja na kuhudhuria chakula, wala huwa, wala asiswali yeye mtu, wala huwa, na wala asiswali yeye mtu, wala wa huwa, na wala asiswali wa huwa, na hali ya kuwa yeye mtu, yudafi'uhu al-akhbathani, zinamsukuma yeye hadathi mbili.
Haja mbili. Mtu asiswali wakati amebanwa na haja kubwa, kwa sababu acha niswali nikimaliza tunakimbia chooni, au amebanwa na haja ndogo, hapo hutaswali kwa khushu'. Itaswaliwa swala ya kawaida tu, na huyu mbona arefusha, mimi nimebanwa. Sasa wewe nenda kabisa kamalize haja yako, alafu ndio uswali, kwa maana utakuwa katika khushu'. Kwa la salata, tunasema la, ndio faida ya kusoma ulumu za ala na nahwu, kwa sababu inakuonyesha namna ya tarjama sahihi na maana sahihi. La salata, la nafia, lakini kwa kwenye maana ya yatadhamanu nahya. La salata ay la yusalli al-insan, asiswali mtu bihadrati ta'ami, albau bau lilmusahaba, pamoja na kuhudhuria chakula. Chakula kiko tayari, kiko hadhir, basi wewe usiswali, kula kwanza. Wala asiswali wa huwa, na hali ya kuwa yeye mtu yudafi'uhu al-akhbathani, zinamsukuma yeye hadathi mbili, kwa maana amebanwa na haja, asifanye hivyo. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala shahida indi rijalun mardiyun, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas, wameshuhudia kwangu mimi, shahida indi, wameshuhudia mbele zangu au kwangu mimi, rijalun, watu, mardiyun, wenye kuridhiwa au wenye kukubaliwa ushahidi, maana yake. Wa ardhahum indi Umar, na mwenye kuridhiwa zaidi katika wao kwangu mimi, wa ardhahum, na mwenye kuridhiwa zaidi katika wao indi, kwangu mimi, Umar, ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wameshuhudia nini? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama naha anis salati ba'da subhi, amekataza kuswali baada ya asubuhi, hatta tashruqa ash-shamsu, mpaka lichomoze jua. Wa ba'da al-asri, na amekataza kuswali baada al-asri, hatta taghruba, mpaka lizame jua. Kwa hiyo uharamu wa kuswali sunna baada ya salati al-fajri mpaka jua litakapochomoza, na likishachomoza jua ipite kiasi cha qadra rubi. Wanaochuoni wamekadiria kiasi cha dakika 15 mpaka 20 baada ya kuchomoza jua. Sasa hapo ni ruhusa kuswali. Na baada ya salati al-asri mpaka jua lizame, ile itakapokuwa kuna sababu, kama vile umeingia msikitini tahiyatul masjidi au kurudia sala. Kadhalika kuna kujuzu kutenda kwake, na kuna hadithi zinazofahamisha hilo. Baadhi ya hadithi zimekuja kufahamisha jawazi katika hilo. Wama fi maanahu min alhadith, na kile kilichokuwa katika maana yake katika hadithi. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ipokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri al-Khazraji al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata ba'da as-subhi, msiswali, kwa maana hapana swala baada ya salati subhi. Pia la nafia kwa maana ya nahi, la tusallu, msiswali baada ya salati subhi, hatta tartafi'a ash-shamsu, mpaka linyanyuke jua, linyanyukie juu jua, au mpaka linyanyuke jua. Wala salata ba'da al-'asr, na wala hapana sala, msiswali baada al-'asr, hatta taghiba ash-shamsu, mpaka lizame jua. Hatta taghiba ash-shamsu, mpaka lizame jua. Kwa maelezo ya hadithi hii ni kama iliyotangulia, Lakini anasema hapa, qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, amesema musannif, yani mtunzi wa kitabu hiki rahimahullahu ta'ala, wa fil babi, na kuna katika mlango huu hadithi an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Samurah bin Jundub Radhiyallahu anhu wa Salamah ibn al-Akwa radhiyallahu anhu wa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu wa Muadh bin Afra radhiyallahu anhu wa Ka'b bin Murrah radhiyallahu anhu wa Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu wa Amr bin Absah as-Sulami radhiyallahu anhu wa Aisha radhiyallahu anha والسنابحي رحمه الله تعالى.